Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa yale yote.
Kwa yote tena nasema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa yale yote.
Kwa yote tena nasema asante Yesu.
Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa yale yote.
Yale umetenda nasema asante Yesu.
Oh, asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa yale yote.
Yale umetenda nasema Asante Yesu.
Yesu. Napenda
Napenda uwepo wako.
Unavyonivuta kwako.
Unavyonivuta kwako.
Niko mikononi mwako.
Niko mikononi mwako.
Bwana napenda.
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 Oh, napenda.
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 Yesu
Niko mikononi mwako.
Napenda unavyonipenda.
Napenda unavyonipenda.
Napenda uwepo wako.
Napenda uwepo wako.
Hey, shalom, shalom, shalom. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu ya kilimo. Kila mwaka tutakuwa na Kilimo Day, itakuwa ni siku maalum ya watendakazi wa mbingu duniani kuingia shambani kwa ajili ya shughuli za mikono. Hii ni kwa sababu ni desturi na ni kibibilia na ni kimaandiko kabisa, Walawi wanaotumika kwenye madhabahu kubarikiwa kwa namna yoyote ile. Lakini mbali na baraka, mimi napenda sana tunapokuwa tunalima, tunatoka kwa ajili ya shughuli za kilimo pamoja na wahudumu, kwa sababu hii inapelekea kuimarisha bond, yani ule ushirikiano, umoja, tunavana, tunazidi kufahamiana na tunazidi kuwa familia. Kwa hiyo hii kutoka kwa ajili ya kwenda kulima, mbali na faida za mazao, mbali na faida za majani, mbali na faida za kusema tunatoka, tunalima, tunafanya kazi za mikono, lakini pia inaimarisha sana na inajenga sana ile connection, ile bondi, ule ufamilia unakuwepo. Sasa tunakuwa ni kama familia kwa sababu tunalima, huyu anashika kamba, huyu jembe, huyu analima, huyu anafanya hiki na kile, inatupelekea tunakuwa pamoja na hatimaye hii inatufanya tunakuwa together as one. Kwa hiyo hii ni desturi yetu ambayo Mungu ametupa fursa, na naamini itakuwa desturi yetu kila mwaka, mara kwa mara tutakuwa tunacheza na misimu, misimu ya kulima, misimu ya zao hili, misimu ya zao lile, tutakuwa tunaitumia vizuri kabisa, kwa sababu ni lazima tufanye kazi za mikono ili kuthibitisha kile ambacho Biblia inasema. Biblia inasema mkono wa mwenye bidii ndio utakao tawala. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 15, Biblia inasema Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika ile Eden ailime na aitunze. Kwa hiyo kilimo ni baraka ya kwanza ambayo ilitoka kwa Mungu kwa binadamu. Kwa hiyo kilimo ni tunaweza tukakiita baraka ya awali kabisa toka kwenye Genesis 2:15 ambayo Mungu alimpatia binadamu. Lakini baraka nyingine ambayo Mungu alimbariki nayo binadamu ni baraka ya ardhi. Baba wetu wa imani, kwa maana ya Ibrahim, Mungu alimwambia tazama kaskazini, kusini, mashariki, inua macho yako, basi ardhi na kila ambacho utakiona nitakupatia. So ardhi, Mungu alimbariki Ibrahim na ardhi. Kwa hiyo kuna baraka za kiungu kwenye ardhi. Kwa hiyo sisi wana mbingu duniani, wahudumu na watumishi wa mbingu duniani, tutaitumia ardhi kibibilia, tutaitumia ardhi, tutalima na tutaitunza kwa ajili ya mazao. Lakini mbali na mazao, hii kulima na kukaa pamoja kunazidi kuleta ile bond, kunazidi kuleta ufamilia, na hii inatufanya tunakuwa together as one. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kushirikiana nasi katika ibada zetu za kila siku. Lakini mbali na ibada, sasa tuna shughuli zingine za kinje ikiwemo kilimo na zingine zitaendelea kujitokeza ili Ili tuhakikishe kwamba tunayafanyia kazi maandiko. Mungu akubariki sana kwa kuitazama chaneli ya Onesmo TV. Mungu akutunze sana. Karibu katika ibada zetu za Mbingu Duniani kila Jumatano saa 9, Ijumaa saa 9 na kila Jumapili saa 9 ushirika wa meza ya Bwana, bila kusahau siku ya Jumatatu asubuhi saa 3 kila Jumatatu tunakuwa na ibada ya maombi ya prayer line. Watu wanakaa katika mstari wanaombea mtu mmoja mmoja. Mungu akutunze, Mungu akubariki, Mungu akuinue sana. Hakikisha mikono yako inakuwa busy, kwa sababu baraka za Mungu huwa zinapita kwenye kazi. So hakikisha unachokifanya cha mikono, una kazi ya mikono unaifanya kwa ajili ya baraka za kiungu. Kama unalima, basi katika ardhi hiyo Mungu ataonekana. Kwenye udongo huo Mungu ataonekana. Kama unafanya biashara, basi baraka za Mungu lazima ziwe na mahali pa kupita. Yaani huwezi ukataka baraka wakati hakuna mlango wa baraka kutokea. Unapokuwa unafanya chochote kwa mikono yako, unapokuwa unatenda chochote, Isaya 3:10, Isaya 3:10 anasema kazi, mwenye haki atakula matunda ya kazi au matendo ya mikono yake. Haya mashamba ni kazi ya mikono. Tulime, tufuge, tufanye hiki na kile, tutoke nje ya boksi, tusimsubiri tu Bwana, tushirikiane na Mungu kulazimisha miujiza kutokea. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ardhi. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi. Karibu sana kwenye ibada zetu Mbingu Duniani, na Mungu akuhifadhi sana.